Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji, na kusalimu kwa jina la Bwana. Basi napenda majira haya tuweze kufanya maombi ya pamoja, kwa sababu ninajua kwamba hakuna umbali katika maombi. Wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kufuatilia chaneli yetu ya Bishop Stefano, nataka niombe pamoja na wewe. Ikiwa mgonjwa, ikiwa una jambo lolote lile ambalo unatamani Mungu akufanyie, basi ni saa ya kwenda kupokea muujiza wako. Na siku ya leo katika ibada ya leo Jumapili, pamekuwa na shuhuda nyingi sana katika kanisa la Kalvari. Watu ambao kwa miaka mingi wamesota, walikuwa wanapata pesa lakini hawajengi. Ndani ya muda mchache baada ya kuja kwenye madhabahu ya Kalvari wamejenga nyumba. Na leo niliachilia upako wa wale ambao wanatamani kujenga, na naamini kwamba baada ya muda mchache tutapata shuhuda zingine ambazo ni za kufurahisha. Wako ambao walikuwa wanaumwa wameponywa magonjwa yao. Yako matendo makuu ya Mungu ambayo yanafanyika ndani ya madhabahu ya Kalvari. Napenda nikutie moyo kwamba hakuna umbali kwenye maombi. Nataka niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu ambaye ananitazama majira haya. Ninajua kabisa kwamba hakuna umbali kwenye maombi. Ninaomba mkono wako wenye nguvu Bwana ukapate kukutana naye na kumponya ambaye ni dhaifu, mwenye magonjwa. Baba, ukapate kumponya na kumfanya kuwa mzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yule ambaye Bwana anatafuta kazi, Baba ukapate kumpea kazi. Yule ambaye Bwana anahitaji mtaji, Mungu ukapate kumpa mtaji. Yule anayehitaji mke mwema na mume mwema, Baba ninaomba ukapate kumpea kwa jina la Yesu Kristo. Na yule ambaye anahitaji uzao katika ndoa yake, Mungu kamfungue na kumpa watoto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Asante Mungu kwa sababu hata kwa ajili ya wanafunzi wale ambao wanakwenda kufanya mitihani yao, naomba Mungu ukapate kuwapa ufaulu mzuri katika masomo yao. Wale wanaofanya mitihani kidato cha pili, wale wanaokwenda kufanya mitihani kidato cha nne, naomba Mungu ukapate kuwapa ufaulu mzuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu unayekwenda kuonekana kwao. Ninawabariki wote kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea baraka za Bwana. Mungu akubariki, Mungu akupe neema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi kwa vile ambavyo umeweza kupokea muujiza huu, Mungu akubariki sana.